Tazama tukiachana na ripoti ya mwalimu Nabi.
Nafikiri kwanza itabidi wa solve eneo la golikipa
Ndio.
kwa sababu haijulikani nani number one. Ni kwa sababu tu Metacha alikuwa na hiyo suspension, hiyo adhabu, lakini hata ukimuuliza mwana Yanga ajui number one ni nani baina ya Metacha na Shikalo.
Yeah.
Wamebadilishana sana nafasi msimu huu. Kuna baadhi ya mechi nyingi kacheza Metacha, kuna baadhi ya mechi amecheza Shikalo. Kwa lazima wasolve hapo, either kama kuna golikipa mpya wanaangalia au basi katika wale wawili mmoja wapo inabidi ajulikane nani number 1.
Ndio.
Hakuna beki ambaye anapenda ajui mechi ya kesho nyuma yake atakuwa nani, mechi ya kesho kutwa nyuma yake atakuwa nani. Unataka ukiwa beki wajua kabisa golini kuna mtu fulani. Yaani unajua kabisa huyu ndio number 1 wangu. Kwa hiyo hilo sehemu ambayo inabidi wasolve. Kuna baadhi ya wachezaji wameondoka, of course, Carlinhos ameondoka, kwa hiyo kwenye midfield pale inabidi wa replace hao wachezaji. Upande wa kulia Kibwana amekuwa anacheza vizuri sana sana msimu huu. Nafikiri hata ukisema kama unachagua tuzo ya mchezaji bora kijana, basi inaweza ikawa shilingi unairusha juu baina Kibwana pamoja labda na Abu Twalib Msheri wa Mtibwa. Nao ni wachezaji wawili vijana ambao unaweza ukasema shilingi unaweza ukairusha kokote, mmoja hapa anaweza akatoa hiyo tuzo. Kwa Kibwana amecheza vizuri sana. Sijajua kuhusu kama maana Yanga wenyewe bado hawajamtangaza, lakini tuliona engineer mpaka picha.
Yeah.
Kwa hiyo kama Kibwana analetewa Juma Shaban, maana yake ni competition, ushindani upo.
Juma Shaban.
Kwa hiyo kama alikuwa na likizo inabidi anaangalia jinsi gani anaweza kaimprove na kama anaweza kumweka nje Shaban, kitu ambacho itakuwa ni pongezi sana kwake. Fullback ya kushoto nafikiri Yanga wanahitaji.
Manake yupo Adeyum pamoja na Yasin Mustafa.
Ya, kwa sababu nasema hivyo, naiangalia Yanga sio tu kwa ajili ya Premier.
Yeah.
Naiangalia Yanga pia kwa ajili ya international games, mechi za kimataifa. Na uzuri mashabiki wengi wa mpira Tanzania wameangalia mechi nyingi za klabu bingwa, wanajua levels jinsi zilivyo. Na kama watakubali saizi kuuvua ule uyanga wao na kuwa wa kweli, ukimuuliza sasa hivi mshabiki wa Yanga kwamba hiki kikosi kilichokuwepo sasa hivi kinatosheleza kucheza mpaka Champions League, Premier League pamoja na FA Cup msimu ujao, watakwambia hapana, yani hakitoshelezi kabisa. Kwa bado nafikiri wanahitaji fullback wa kushoto mwingine mwenye quality ya hali ya juu, kwa sababu wale waliokuwepo kwenye Premier League wanaweza wakacheza, wanatosheleza mpaka Champions League? Inawezekana hapana. Kwenye center back sijajua kuhusu mustakabali labda wa Lamine Moro utakuwa vipi. Ndio maana Nugaz alikuwa anasema hapo mpaka labda wacheze mechi ya finali na kusikia ripoti ya mwalimu.
Yeah.
Lakini kwa mtazamo wangu mimi bado anahitaji center back mwingine, dominant center back.
Mwamnyeto na Job bado hawatoshi, experience ya kimataifa zaidi.
No experience huwezi kujua mpaka mtu acheze. Nafikiri huwezi ukawa na wachezaji 11 wote ambao wote wana experience ya mechi za kimataifa. Impossible, haiwezekani, haipo kokote ile duniani.
Yeah.
Yaani kuna wachezaji watakuwa mara yao ya kwanza, ndio maana huwa unakuta pale mtu akicheza inaandikwa debut, mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo ni lazima mtu atapata experience, kwa sababu ukisema experience ataipata lini kama hatocheza? Kwa hiyo ni lazima acheze ndo ataipata experience. Nasema hivyo maana yake kwa upana wa kikosi, sio tu upana, upana wenye ubora pia. Kwa hiyo unapokuwa na upana wenye ubora mazoezini, kila mtu ataka kumuonesha Nabi, mimi nahitaji jezi ile. Ile jezi mimi nahitaji ile. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wengi katika kila nafasi, ukiwa na wachezaji wasiopungua ni wawili wawili wenye ubora mzuri, maana yake anajua kabisa nisipo perform yule anaweza akacheza. Kwa hiyo inaongeza standard ya wachezaji. Nafikiri bado wanahitaji playmaker Yanga. Yeah, wanahitaji playmaker.
Mane Onzima ndio vile Carlinhos.
But of course, wanahitaji aina ya mchezaji. Faisal kwangu mimi namuona ni kama ni goal scoring midfielder, mtu ambaye ana magoli mguuni, lakini bado sijui labda kama atakuja tena kuimprove zaidi ya pale. Siamini bado kama ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kaukamata mchezo afu aseme mimi ndo naamua timu inacheza vipi, kama hivyo tunavyosema mithili ya Niyonzima, mithili ya Kamusoko, jinsi alivyokuwa anafanya, Chama sasa hivi anavyofanya, aina wale wachezaji ambao wanaukamata mchezo afu tunasema sasa tunaamua timu inavyocheza. Kwenye sehemu ya ushambuliaji hiyo haina siri.
No doubt.
Yaani hiyo haina siri. Lazima wa improve sana. Mmoja wa wachezaji ambao nafikiri ataendelea kuimprove ni Yakuba. Nafikiri Yakuba ataendelea sana kuimprove. Kwa bahati mbaya sana alikuja hapa nchini alikuwa hajacheza sana mpira. Kwa hiyo hata ulikuwa unamwangalia yuko fiti, alafu mazingira mapya. Hapa raundi ya pili ndo tumeanza kumuona sasa Yakuba vizuri, ambapo mimi naamini kama quality zikiongezeka uwanjani. Yeah. Nafikiri nilivyotaja playmaker, kuna mtu hapa anaweza kawa anafikiria labda Saido inakuwaje?
Na ndio hapo swali hapo ndio.
Yeah. Nafikiri namwangalia Saido, itakuwa ni ngumu sana kwake kuperform Premier League, FA Cup, Champions League. Nasema hivyo kwa sababu nahisi kama tanki lake bado mafuta ni kama vile yanaanza kupungua, na tofauti yake ya umri wake wa Saido na umri kwa wachezaji wengine, Saido katumika barani Ulaya. Barani Ulaya hakuna mechi ambazo ni lele mama. Yaani kule ukitumika ujue umetumika kweli kweli. Barani Ulaya ni mechi ambazo zinachezwa kwa intensity hali ya juu, ni tough, ziko demanding kweli kweli. Haijalishi kama unacheza, kwa sababu kacheza Uholanzi, kacheza Ufaransa. Mtu anaweza kusema labda angecheza Premier League. Uholanzi na Ufaransa mechi zenyewe pia ni demanding kweli kweli. Kwa ni lazima utakuwa umetumika katika umri. Kama maisha yake ingekuwa tu hapa hapa barani Afrika tungeweza kujaja kuna tena hasa ukanda huu wa CECAFA, tungesema kuna mechi zingine mtu unaweza ukacheza huku unatembea, no problem kabisa. Lakini barani Ulaya unatumika sana. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kama tanki lake linaanza kuisha mafuta. Yanga wanahitaji kwa quality na quality nzuri sana, lakini wanahitaji tena zaidi ya pale, kwa sababu siamini kama Yanga wanataka kwenda kwenye Champions League kushiriki. Wanataka kwenda kwenye Champions League kushindana. Kama wanataka kushindana wanahitaji quality. Yes, Yanga sio tu Yanga, hapa nchini ni ngumu sana kwa Yanga eti kucompete mchezaji na Al Ahly, na Raja, na Wydad, Mamelodi. Ni ngumu. Wale wanalipa billions of billions za pesa. Mashabiki pia lazima wawe na uhalisia. Klabu lazima ijiendeshe kutokana na bajeti ilivyo, na tusijitoe ufahamu. Yaani hii ni duniani kote. Hata bingwa wa Scotland Rangers licha ya kuwa bingwa hawezi kupambana na Real Madrid kwenye soko la usajili. Hawezi kupambana na Chelsea kwenye soko la usajili. Yaani budget ni vitu viwili tofauti, brand mbili tofauti. Kwa hiyo hata ukiwa huku umemaliza wa pili au wa kwanza, impossible kupambana na bingwa labda wa Misri na Afrika Kusini kwenye kulipa ada kubwa. Asubuhi hapa tumeongea hapa kitu alichokifanya Al Ahly. Wameweka ofa ya bilioni 4.6 plus Walter Bwalya. Yaani kama Walter Bwalya inawezekana kwa hela ya msajili tufanye labda milioni 800.
Yeah.
Maana yake tuongelea habari ya bilioni 5.4. Nani anayesajili mchezaji hapa Tanzania kwa bilioni 5.4? Budget tu ya klabu tu inawezekana ikawa bilioni 6 kwa mwaka. Unasajili vipi? Kwa hiyo kuna sehemu tutafikia aina fulani ya wachezaji. Haimaanishi ili kukompiti kule ni lazima pia uwe na bilioni 5, 6 usajili mchezaji wa bilioni 10. Tunaona hata Ulaya mtu saa nyingine ni aina gani ya kukochi. Ndio maana nafikiri msingi mkubwa wa vilabu vyetu vyote vinne itakuwa msingi ni makocha. Kwa sababu ustarajia wa makocha watapata wale top class wa barani Afrika. Ustarajie kuna level fulani ya class ya wachezaji watawapata, then inabidi warudi nao uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo Simba ilikuwa manusura afike nusu finali.
Yeah. Ndio.
Ilikuwa kidogo tu, sio kwamba na wachezaji wa bilioni 6 bilioni ngapi, ni coaching. Kwa hiyo Nabi ameshaonesha kwa huu muda mfupi kwa wachezaji aliokuwa nao, ameonesha kuna kitu fulani anaweza akakileta Yanga. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wa juu kidogo tofautisha na hao waliokuwepo. Ongeza wale na wachezaji waliokuwa nao inabidi wa improve. Mimi ninaamini Tuisila anahitaji coaching zaidi. Anahitaji aendelee kuwa coach kwa sababu ana silaha moja ambayo haifundishiki.
Yeah.
Yaani kasi humfundishi mtu kasi. Ni Mungu tu kamjalia, either unayo au hauna. Yaani kasi ya Tuisila anaweza akashindana na beki mwingine yote duniani kwa sababu kasi ni natural, umezaliwa nayo.
Yeah.
Lakini kuimprove sasa maamuzi, muda gani wa kukimbia nyuma ya fullback, muda gani wa kukimbia katikati ya fullback na center back, muda gani wa kupiga cross vizuri, kwa sababu nimemwona Tuisila kuna muda anapiga chinga mtu wa kwanza wa pili, final ball haiwi nzuri. Kuna muda labda unahitaji akimbie nyuma ya fullback, anahitaji mpira mguuni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Nabi anatakiwa amcoach zaidi, na kitu ambacho mimi naamini Nabi anaweza kama amemcoach vile Faisal na tumeona mabadiliko, nafikiri anaweza akacoach zaidi.
Yeah, Feitoto. Ndio.
Kuna mchezaji ambaye mimi natamani asogezwe sehemu nyingine, Dickson Job. Natamani siku sijui kama labda iwe yeye ama kocha ataona, ni kujaribu labda kwenye defensive midfielder. Nikuone pale kwenye defensive unacheza vipi, kwa sababu naamini anapasi mpira vizuri. Naamini Dickson anapasi mpira vizuri kuliko Mukoko.
Kwangu mimi nafikiri Dickson yuko comfortable zaidi na mpira mguuni kuliko Mukoko. Kwa natarajia kama akisogea pale, yeah, inaweza ikawa wawili au akawa yeye single pivot, inategemea na mechi ya namna gani.
Wawe wawili acheze na Mukoko.
Kuna mechi unacheza na mtu ambaye amekuja kwa Mkapa pale kupaki basi. Kwa nini ucheze na defensive midfielder wawili?
Hauhitaji kuwa nao wewe.
Unakuwa na mmoja tu ambaye anaweza kapasi mpira vizuri. Niliona ile mechi ambayo kwa Mkapa alicheza nafikiri na Mwadui,
Yeah, ilikuwa dhidi ya Mwadui ile. Yeah.
kitu kama Mwadui, yes, Mwadui.
Ndio.
Ilikuwa mpira kwenye penalty box la Yanga, kapola mpira, kapiga chenga mtu wa kwanza, afa akaupiga mpira kibao ile.
Yeah.
Ile pasi ile ikaenda mpaka kwa Yakuba, Yakuba 1v1 na Dida. Ile ni pasi, unaona jinsi alivyoipiga. Na hata hivyo kuna pasi nyingine aliipiga, afu ikatengenezwa lay off, ndo akaenda Kibwana akatengeneza goli la kwanza ambalo lilifungwa na Faisal. Kwa ana uwezo mzuri sana wa kupiga forward pass ambazo zinaenda mbele na comfortable na mpira mguuni, kwa sababu licha ya kwamba anacheza vizuri, wasiwasi wangu kwenye kile kimo. Imagine kile kimo labda anakutana na Sherif, labda anakutana na Nukovic, labda anakutana mipira ya kona, labda kuna yule Matoho, of course Kaiza watu kuwepo, lakini wale mabeki wapo na wale ma center forward wapo ambao unawaona umbo lao lilivyo. Kwa hiyo imagine kama vile, kwa sababu kimo kile ndo vile vile ndo kajaliwa via Mwenyezi Mungu kwa na kimo kile kifupi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwenye center back inaweza ikawa matatizo kidogo, ila naamini akisogea kwenye defensive midfielder inawezekana akisogea pale akacheza vizuri, naamini ile namba inaweza ikawa kwake kama national team, na kwa umri wake inawezekana ikawa ile ndo nafasi yake kwa kipindi maybe cha miaka 7 8.
Yeah. Bana, sawa sawa. Shukran sana kwa Tigwa kwa kuwa nasi katika home ground hii na kubwa zaidi.
Yeah.